E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu iliyo kwanza kabisa kupata habari zetu, na ukigusa alama ya kengele utakuwa umefanya poa kinoma noma. E bwana, siku jana kuna taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ikiwahusisha maaskari, maafisa wa polisi, ambapo inasemekana wamehusika na mauaji ya wananchi. Na kupitia peji ya polisi Tanzania, kuna taarifa imetolewa, taarifa kwa umma ambapo inasema kwamba askari wanne wa jeshi la polisi uhifadhi, jeshi la USU washikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Inaendelea kwa kusema kwamba jeshi la polisi mkoa wa Geita inawashikilia askari wanne wa jeshi la uhifadhi, jeshi la USU kwa tuhuma za mauaji ya Eziboni Fikiri mwenye umri wa miaka 20, lakini ni mkulima na ni mkazi wa kijiji cha Msonga wilaya ya Bukombe. Wanaendelea kwa kusema kwamba tukio hili la mauaji limetokea Agosti 13, 2025 majira ya saa 12 kamili asubuhi katika eneo la pori la hifadhi ya Kigosi wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita. Wakati askari hawa wakitekeleza jukumu la ukamataji watu waliokuwa wameingia hifadhini na kukata miti kinyume cha sheria. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Bukombe kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu. Watuhumiwa wanahojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi inawaomba wananchi kuwa watulivu wakati uchunguzi wa tukio hili unaendelea kufanyika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Hiyo ndio ripoti ambayo jeshi la polisi wameitoa kwa wananchi. Sasa bana, kupitia kwenye pejio hiyo, ukienda kwenye comment utakuta comment ambazo watu wamecomment. Mtu wa kwanza amesema kwamba wameshajisahau askari wetu. Mtu mwingine anasema kwamba hawa hawana bahati kabisa, mwana bwana. Na mtu mwingine akasema aisee, ili jeshi la uhifadhi kuna namna lisukwe upya, yani askari hawa wanaleta fitina kati ya wananchi na serikali. Mwingine akasema kwamba hayo ndio tunayoyataka sasa, maana wao wanajikutaga wako juu ya sheria. Na mwingine bwana anasema kwamba wafungwe kabisa, sio tu kuwashikilia, peleka ndani yao. Umeona bwana. Ehe. Sasa bwana, wewe mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Jikubali TV, una lolote katika hili? Basi kama una jambo lolote, usisahau kuweka comment yako chini ya video hii ili tuweze kuelewana, na kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele kutoka mfanya poa kinoma noma. This is Jikubali TV na hii ni Jikubali Update. Till next time, bye bye.